Na kuweza kuchangia damu na kuweza kufanya usafi, lakini pia tumeweza kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa pamoja na kuwasalimia na kuwatakia kila laheri. Hii ndio Simba ambayo inaundwa upya. Hii ndio next level. Napenda nikwambie mkuu wa wilaya kwamba hii ndio next level ile ambayo tunaizungumzia, na tunakuhakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana na hospitali hii, lakini na wanasimba wote waliopo katika wilaya hii kuhakikisha kwamba mambo ya kijamii yanakwenda vizuri. Na kingine ambacho nataka nikuhakikishie kwamba wanasimba ni waungwana, sisi tunasimamia amani na tunakuhakikishia kwamba katika wilaya yako ya Arumeru wanasimba waliokuwepo watakuwa chachu ya kuhakikisha kwamba amani inakuwepo na maendeleo ya kweli yanakuwepo.
Kuona mpira huu sasa unatuleta pamoja katika pia kuangalia vitu vinavyoikumba jamii yetu na kuufanya mpira huu sasa uwe sehemu ya chachu ya kuhamasisha maendeleo, ya kuhamasisha umoja, ya kuhamasisha mshikamano na ya kuhamasisha undugu wetu. Kwa niaba ya wilaya yetu ya Arumeru, uamuzi mliochukua ni uamuzi sahihi na uamuzi wa kuiga, na si dhambi. Hata nikiwaambia wenzangu wa kimataifa kwamba wakati wetu na sisi ukifika, basi tusimame kama nyinyi, sio kuiga. Tuna maeneo mengi sana. Sisi tunaweza tukaamua tukaadhimisha maadhimisho yetu tukaenda na wiki ya utalii wa kupromote utalii wa Arusha. Kama nyinyi mmekuja hospitali, kwa kuwa tunajua afya zenu zilikuwa zina mashaka hivi. Ndio maana mkaona lazima mje huku mlikotoka. Maana enzi ile akampa kampa tena. Nyie mlikuwa mnatembea na drip. Enzi ile tumempiga ndani nje. Hospitali ndio alikuwa maeneo yenu. Maana dakika 90 zikiisha mtu ana drip. Dakika 90 zikiisha mtu kala kidonge. Ndio maana mkaona muadhimishe kwa kuja hospitali.
Matumizi yanayoonekana karibuni chupa 90, na hayo naweza nikasema bado ni matumizi madogo, kwa sababu saa nyingine labda tunatoa ile damu unit ya kwanza ya pili, baadaye labda tunamrefer hospitali inayofuata ya mkoa. Kwa hiyo niendelee kuwahimiza kujitolea damu, na mimi niwahakikishie damu ambayo inapatikana haitauzwa.